Okay, sasa party ya Paula bwana uko kwenye boti inaendelea, au sio bwana? Na mambo ndo kama mnavyoyaona hapo, Paula na Marioo wanakisi mbele ya Kajala. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kutokea huko katika hiyo boti ambayo ni birthday ya Paula, lakini pia ni party ya kina Alikiba, Marioo, Chino Wanaman na wasanii wengine ambao sasa hivi wameunda kama umoja wao fulani hivi ambao wanasapotiana wenyewe. Unaweza kumuona Chino hapo na ameshaupoa mzungu wake, sasa sijui itakuwaje kile Kiingereza chake. Anyway, tukirudi kwenye point sasa, unaambiwa bwana Kajala ametunzwa mihela usipime. Kwanza hii party haijakuwa na mastaa wengi, yani wamechukuana wale wanaojuana juana fulani hivi. Kuna Sarafina pale, kuna Ali K kama hivyo na wengine wengine kidogo. Sasa Alikiba bwana Marioo amemtunza mama mzaa Chema. Lazima umspoil mama mzaa Chema kwa sababu tofauti na hapo bwana unaweza ukakataliwa kupewa binti yake, au sio? Na hii ndio hata sababu hata akimkisi hadharani hakuna kitu chochote ambacho mama mtu atasema. Si anaspoiliwa bwana. Kiukweli vibe lilikuwa ni vibe na nusu, kwa sababu watu wamekiwasha. Kajala ameshika mic. Ukijisikia kuimba unaimba, ukijisikia kuruka unaruka, basi tafarani. Lakini mpaka mama mwali mwenyewe, mwali wetu ndo mwali mwenyewe, naye pia ameweza kutunzwa na bebe wake Marioo, ameweza kumwagia hela pia na yeye. Afu huku ni kwenye yachi jamani. Sasa hizo hela zikipeperuka hapo inakuwaje? Lakini MC alikuwa ni Kajala.
Hata kama umezalisha.
So Kajala ndo alikuwa MC na anaita watu pale kwenda kula keki, mpaka inafika kagizagiza hivi, watu walikuwa wana enjoy, wanakula bata, wanapare, unajua. So bata lilikuwa ni kubwa sana, na baada ya hapa I hope huenda wakafanya party nyingine sehemu nyingine pia, kwa sababu Paula tunamjua anapenda mambo ya kitotototo. Sasa hii imekaa kivijana sana jamani, ndio kwanza na miaka 21 mjue.
Hatutegemee kelele kutoka kwa mtu yoyote. Mke wa mtu sumu, download haraka, tunakujua DJ.
Wewe download
DJ,
anayo wimbo sana.
Mke wa mtu sumu. Kama mtandao unasumbua tukupe wifi.
Kiukweli Marioo amejua kumtunza birthday girl, yani amemtunza mpaka amemtunza tena, lakini pia amemtunza na mama, na amezingatia sana hilo. Na ila inatunzwa moja moja ili mpate kuzihesabu vizuri hapo, msije mkasema oh katunza 200,000 wakati katunza milioni 1. Wewe.
Tulikuwa tuna dream. Cheki. Cheki, haya ndio maisha. Tazama. Tazame Marioo. Mtazame watu wote wameacha kufanya kazi. Tazama.
Yaani Mwijaku alikuwa anapita anapiga kelele sio poa hii crew ilipoingia kwa ajili ya kwenda kuchukua boti ili waingize kwenye maji. Yaani watu ilibidi sasa waache kazi zao wabaki wanawaangalia wao, lakini sio kwa sababu ya Paula na Marioo, no, wanawaangalia wao kwa sababu ya kelele za Mwijaku.
Mlizoea kuona Jay-Z na Beyonce, lakini hawa Marioo expensive life mdogo wangu. Tazama mzungu.
Kama hupendi kelele, hupendi attention, make sure unamweka mbali sana Mwijaku kwenye sherehe yako. Tofauti na hapo utajikuta watu wote wanakupa wewe attention hata kama ulikuwa hutaki. Baada ya Kajala kuspoiliwa namna hiyo, ikafika sasa wakati wa Marioo kuweza kumlisha keki Paula, ama Paula kumlisha keki Marioo. Wewe baba na mama. Na kiukweli ni ajabu sana, lakini sasa tutafanyaje? Okay, so alikuwepo Sarafina pia na alimuimbia happy birthday to you, happy birthday to you.
Inavyoonekana pia kuna uwezekano mkubwa sana kwamba kuna ka shooting, yani kuna baadhi ya clip zinachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuchanganywa katika moja kati ya video zao ambazo zitakuja kutoka, kwa sababu tayari Marioo, Alikiba, Chino Wanaman kuna project ambazo wameziandaa na zitakuja kuachiwa, kwa sababu sasa hivi Alikiba yeye mwenyewe pia ameikubali hiyo amapiano, na wakali wa amapiano kama mnavyojua Marioo, Chino Wanaman, yani hawa ndo kama wa South Africa wenyewe. Kwa hiyo hapa kulikuwa kuna project nyingi sana ambazo zinaendelea, yani ukiachilia mbali tu birthday ya Paula, lakini kulikuwa kuna project nyingine ambazo zinaendelea, na kama nilivyoambia battle ilianza siku tatu zilizopita. Hichi ndo ninachomaanisha. So ilikuwa kimenuka kweli kweli, alafu haya maeneo ni kama ya makumbusho makumbusho fulani huko. Kwa hiyo yani watu wamefurahi kiukweli. Ukiwa na hela hapa mjini kila kitu kitakuwa kizuri, lakini ukiwa huna hela utaishia kusema tu watu wanakula bata jamani, wewe utafikiri umekatazwa kula vile, kumbe ni hela ndio huna. So Paula aliweza kuvaa mavazi tofauti tofauti, lakini nashindwa sasa kuya display jamani, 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 jamani. Haya mavazi yanaweza kusababisha mtafaruku katika hii channel hapa, ndio maana nashindwa kuya display.
Wewe kwenye boti, wewe kwenye boti, wewe wewe.
Ngoja kwanza, unasemaje Faima? Faima unasemaje? Wacha we.
Jamani, niko kwenye boti nzuri. See my view guys.
Okay, so tumeona Paula ameenda kufanya birthday yake kwenye yacht ama boti kule. So mara ghafla tunaona tena na Faima naye ameenda kwenye boti. Mbona mambo haya ni magumu?
It's today kwenye bahari.
Na ukumbuke ni kwamba huu ni mwezi wa birthday ya Faima pia, na alisema kwamba anaomba huu mwezi aachiwe. Sijui mnanielewa eh? Kwa kifupi ni kwamba huu mwezi wote anafanya birthday. Yaani chochote unachoona anaposti, anakula, kiko ndani ya birthday yake, na aliomba pia watu wamwachie. Na tukiangalia kwa Paula pia kuna mavazi ambayo ameyaiga kutoka kwa Faima. Aise, mambo yanazidi kuwa pambe huku mjini, ukikosa bando, yaani mchawi ni bando, ukilikosa bando, we bwana we hata upo mjini.
Kung'ang'a ndo zetu. Wote wa mama.
Dapau kama alafu Dapau anakuwaga na tatizo la anger issue, yani anakasirika, usimzingue kidogo tu kashanuna huyu. Kwa hiyo watu ambao mko naye karibu mjitahidi kumjua, mjitahidi kujua jamani mko na mtu aina gani. Okay. Yes, so party ilianzia huku, hapa ndo ilianzia party mpaka imefikia birthday. So nadhani pia umepata kuona recap ya matukio ambayo nimekuwekea hapo kuanzia wakiwa huku walipotoka tu katika sherehe ya Gabo na mkewe, kwa sababu Gabo naye yuko pia katika huu mmoja wa hawa wasanii ambao wamechaguana kwa ajili ya kuweza kupeana tough katika sehemu ambazo zinahitajika kupeana support. Kwa hiyo baada ya pale wakaenda zao after party, baada ya hapo wakaenda kukutana sehemu nyingine, na baada ya hapo ndio wakaenda kukutana kwenye boat kwa ajili ya birthday ya Paula na vitu vingine. Guys, mimi sina la ziada. Tutakutana tena kesho kwa mapicha picha na mavideo na kumbukumbu nyingine zaidi. Bye bye.